Imeandikwa, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndio. Eh. Eh.
Mstari wa pili.
Eh.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Mm.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno.
Haleluya. Kwa imani tunajua ulimwengu uliumbwa kwa neno. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuamini kwa mambo usiyoyaona ni kitu ambacho kinahitaji neema ya Mungu. Yaweza kuwa tukawemo hapa, lakini ni wachache wenye imani. Leo mtumishi wa Mungu sheria amekupandia neno la imani. Haleluya. Ili chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia kunatokana na neno, na ulimwengu umeumbwa kwa neno. Kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno. Haleluya, haleluya. Kwa kujenga imani kwamba mahali hapa ambapo watu wanasema wapiti, wewe unaenda kupita, utapita kweli. Haleluya. Maana sasa unakuwa ni mtu mzima ambaye hatishiwi nyau. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Twende kwenye somo letu. Msingi wa somo ni imani, lakini kuna utukufu wa vazi la sifa ambalo tunauhitaji. Tunahitaji kuiona nguvu ya vazi. Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Ndani ya imani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ni kipindi cha Pasaka. Wiki ijayo tarehe 17 ni sikukuu. Haleluya. Haleluya. Lakini pia ndani ya wiki inayoanza kesho kuna Alhamisi Kuu na bado kuna Ijumaa Kuu. Haleluya. Haleluya. Ambayo sasa ulimwengu wote ulioumbwa kwa neno, ulioumbwa kwa neno na Yesu kama neno, utakuwa unasherehekea sikukuu ya Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa kabla ya hapo, lengo la Yesu kufufuka, lengo la Yesu kuzaliwa na makusudi yake yalikuwa ni yapi? Ni kwa ajili ya ukombozi. Wote tumekusanyika hapa kwa sababu tumekombolewa. Kwa imani tumekombolewa. Haleluya. Haleluya. Kwa imani tumekombolewa. Yako maisha ambayo Mungu amekusudia kututoa kwayo na kutuweka katika maisha mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kutuhamisha hawa watoto waliotoka si Maluguru, si Sumbawanga, si Majimoto, si Kigoma, wameeleza wamekuja hapa kwa ajili ya kuondolewa matatizo. Hapo walipofika wamefika, si kwa ajili ya kuondolewa matatizo tu, bali na kuurithi ufalme wa mbinguni. Hata hivyo, si kwa ajili ya kuondolewa matatizo tu, kuwa na imani, pia kuwa na ujasiri wa kusimama imara mbele za Baba na kuwa na uhakika.
La vazi tunahitaji, haleluya, ili tuangalie, kila mmoja anahitaji Mungu ampe vazi zuri. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huwezi kulipata hili vazi linalokuambia bila imani. Amini, liko vazi lingine ambalo mwanaume wa wanaume aliposhuka, alipoinuka, alikuja na vazi lingine. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yako mavazi watu walivalishwa, hata watoto wameongea hivi, kuna mavazi waliovalishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Vazi baya, vazi la takataka, hayo mavazi leo yanatakiwa kuvuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yatolewe, uvishwe vazi jipya, vazi la utukufu, vazi la sifa. Kama ulivalishwa mavazi ya magonjwa ya kuachika, mavazi ya kutokunyonyesha watoto, ile vazi linaondolewa leo, unavalishwa vazi lingine jipya. Ongeza vigelegele, makofi mazuri mbele Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, imani, haleluya. Ili sifa zako zitembee, ili jina lako litembee kama vile maji yanavyotembea. Hata Mungu akikuvalisha vazi lingine jipya, jina lako litatembea, sifa zako zitatembea. Mungu akikuvalisha vazi jipya, kila utakapopita watasema huyu ni nani? Maana kuna vazi lipya. Hautavaa mavazi ya dukani tu, liko vazi la utakaso, liko vazi la utakatifu, liko vazi la wokovu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Nifungulie kitabu kimoja tuangalie mavazi. Ngoja nikwambie kitu. Amen, haleluya, haleluya. Mbali na kukumisi kote, nikwambie kitu. Siku ya Jumapili, siku ya Jumapili, mwambie mwenzako sio ya kukosa. Mwambie asikie, mwambie Jumapili sio ya kukosa. Mwambie Jumapili sio siku ya kukosa, ni siku ya vazi jipya. Haleluya! Na kuyaondoa mavazi ya takataka. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Jumapili njoo niletee vazi lile kuukuu lililochakaa, chukua lolote lipenda sana. Haleluya. Uje huko new kama umetolewa kwenye nini? Ehe, haleluya. Nataka nikwambie kitu, ukichomoka hapa kwenye hiyo Pasaka unatoka na kitu kingine kipya. Haleluya, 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 haleluya. Pigia glory makofi moja. Mungu akuinue, akupe faraja. Mungu akuinue, akupe vazi jipya. Mungu, oh, amina, akuponye na maradhi yako yote. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mwambie mwenzako sio ya kukosa Jumapili. Kuna kitu cha hatari sana tena cha ajabu, alafu nataka nikueleze uwe makini. Mungu akubariki mtoto wangu, akuinue, akupe amani na afya. Jina la Bwana libarikiwe. Na mbegu zenu zikaote. Haleluya, haleluya. Nikwambie, Jumapili tafuta vazi lile kuukuu, lile lililochakaa, usiolipenda, hata kama hujawahi kuligawa ukaliweka tu, weka kwenye kitu, funga, njoo nalo. Lakini Jumapili tafuta nguo nzuri, vaa vazi lako safi. Amen. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Hebu nikwambie kitu. Nifungulie kitabu kimoja kabla tujaenda Yohana. Nifungulie kitabu kimoja cha Wafalme wa Pili 2 mstari wa 10, mstari wa 9 hadi mstari wa 14. Nikwambie kitu, nikuonyeshe kitu juu ya mavazi. Haleluya. Watu wanatafuta mavazi. Shetani ameloga watu kupitia mavazi. Haleluya. Haleluya. Shetani ameloga watu kupitia mavazi. Wachawi wanafanya mambo kupitia mavazi. Haleluya. Sasa Mungu kuna jambo anahitaji atufundishe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Umepata unisomee?
Mstari wa ngapi?
Wafalme wa Pili 2:9 mpaka mstari wa 14.
Wafalme wa Pili.
Anzia mstari wa 8. Ndio.
Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Haleluya. Eliya, huyo mtumishi wa Mungu ameelezea habari za Eliya na Enoch, akasema walibebwa wakapelekwa kwa imani. Haleluya. Hawakuionja mauti ya hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Eliya wakati Mungu amempendeza alisimama kwa imani, alifanya maajabu kwa sababu ya ile imani iliyo ndani yake zaidi ya makomando wote. Jina la Bwana libarikiwe. Akalichukua vazi akasema ili vazi linaenda kuyagawanyisha maji. Akachukua vazi lake la mwilini wakati anaondoka akiwa na mtumishi wake Elisha. Haleluya. Watu wanazomea, wanamsema Elisha bwanaka anaondolewa, na Elia anamwambia Elisha usinifuate, baki. Na yeye anasema kama roho yako ishivyo sitakuacha bwana wangu, tunaenda pamoja. Elisha akaishikilia imani, akatamani kujua mbele kuna nini kwa bwana wake. Haleluya. Wakati wanaenda wakakutana na maji. Jina Bwana libarikiwe. Eliya akalitoa vazi lake juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na wawili wakavuka pakavu. Akalichukua vazi. Linaweza kufanya chochote kile. Vazi linaweza kufanya chochote kile, haijalishi ni kukuu, haijalishi ni vazi jipya. Haleluya. Haijalishi wanaweza kulitumia watu wengine wabaya, haijalishi unaweza kulitumia wewe mwenyewe. Vazi iko nguvu ya vazi. Vazi lolote lina utukufu ukiwa katika mkono wa Baba. Haleluya. Hicho hicho ulichokivaa mwilini mwako ni silaha tosha. Jina la Bwana libarikiwe. Iko nguvu ya vazi, uko utukufu wa vazi, iko sifa ya vazi. Ndio maana hata mtoto anapozaliwa analetewa nguo kama vazi, kwamba mtoto ajistiri. Haleluya. Iko nguvu ya vazi. Yako mambo yanafanyika kwenye mavazi. Huyu sasa ni mtumishi wa Mungu ambaye aliangalia akapata ufunuo kwa imani, akasema Mungu akamfunulia na kufanya, akasema haya maji napitaje? Japokuwa kipindi cha Musa aliyapiga maji kwa fimbo yake, lakini kipindi cha Eliya anayagawanya maji kwa vazi lake. Kina jambo ambalo unatakiwa kuligawanya wewe kupitia vazi lako siku ya Jumapili. Yako mambo naenda kuyagawanya kupitia vazi lako la Jumapili. Haleluya, haleluya, ili uje uone utukufu wa vazi. Haleluya, haleluya. Ikawaje mheshimiwa mtoto wangu?
Mstari wa 9.
Ndio.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Mstari wa 10. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utakiona, utalipata. La hukuniona hutalipata.
Bwana Yesu.
Haleluya. Baada ya Eliya kuvuka pakavu, yeye pamoja na Elisha, akamwambia, unakaa na mimi alafu unajua mimi naondoka, naomba ombe lolote, omba lolote kwangu, alafu nitakufanyia. Elisha akaomba roho yake maradufu imwangukie. Haleluya. Eliya akasema, umeomba jambo gumu, lakini kabla sijaondolewa kwako, ukiliona basi utalipata, lakini usipoliona hautalipata. Jina Bwana libarikiwe. Ameomba roho maradufu, lakini kuna kitu ambacho Eliya amekifanya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Ikawaje? Nisomee.
11.
Ndio.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili.
Ndio.
Naye Elisha akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Eliya.
12. Na Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe, akayararua vipande viwili. Kisha akaliona lile vazi la Eliya likimwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. 14. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye aliyoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wako pale, alipoomba roho yake maradufu, mara ghafla gari la moto likatokea. Lilipotokea likamwinua Eliya mtumishi wa Bwana, akapanda. Alafu Elisha akalia, baba yangu, baba yangu, ameondoka mpanda farasi wa Israeli. Jina Bwana libarikiwe. Akaumia, akayararua mavazi yake kwa sababu ya kuondolewa na mtu aliyempenda. Lakini